أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد مصلين تمه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufik watu kama sisi wenye vilemba hivi na majoo haya kuweza kushiriki na nyinyi katika mazazi ya kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema maneno haya kwa sababu mengi yanazungumzwa, mengi yanasemwa, na lakini niseme kwamba kuna mambo muhimu yanayohitajika kwa vijana wa Kiislamu na watoto wa Kiislamu kwenye kipindi tulichokuwa nacho. Na makubwa zaidi yanayohitajika ni mambo kama matano ya haraka haraka, lakini kulingana na muda wenyewe nitabakia kwenye hili moja tu. Hili moja litaweza kuleta mengi yanayohitajika. Moja hili, shekhe wetu hapa Sheikh Khalid amewazungumza wanatwarika, amezungumza wakubwa zetu aliyowataja kwa majina na wengine wengi, dhikra zao, kutajwa kwao kumebakia kwa sababu ya akhlaqi zao,
Sallu ala Nabi Muhammadin.
Allahumma salli ala, kwa sababu ya nyendo zao. Leo tunapokaa kwenye vikao kama hivi, tukasoma tawasuli nzito nzito kama hizi, tukasoma maneno mazito kama haya, kwani tawasul si ziko nyingi? Kwani walioandika vitabu vya maulidi kumsifu Mtume Muhammad si wako wengi? Kwa nini ni baadhi ndiyo waliobakia? Ni kwa sababu ya maadili yao mazuri, ni kwa sababu ya akhlaqi zao njema. Kwa vizuri Mtume Muhammad ni Sheikh Nabahani mwenye tawassuli maarufu tunayoijua mno, inayofunzwa kwenye madrasa zetu. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Ana maneno mazito Sheikh Nabahani anayoyasema kwenye tawasuli yake hii, anasemaje? Anasema laulahu ma kunna wala baqina, lau si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ma kunna wala baqina, tusinge kuwepo wala tusingebakia. Sasa wale ambao hawajasoma, hawajakubali kupiga magoti, hawajakubali kutandikwa makoto, wakaitilia shaka tawasuli hii kwa maneno haya, lakini ni kwa sababu ya uchache wa ujuzi na ilmu.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Haraka haraka tu katika hadithul Qudsi ya Ahmad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno matakatifu, ya Ahmad laulaka lama khalaqtul aflak. Allahu akbar. Swaleni Mtume Muhammad. Ewe Ahmad, lau si wewe nisingeumba sayari zote mnazozijua, nisingaliumba dunia. Kwa hivyo Shekhe Nabahani hajakosea. Ndugu zangu wasomi, ndugu zangu mashekhe, tulabul ilm, nachotaka kukisema, ushindi wa Mtume Muhammad, ushindi wa masahaba watukufu wa Mtume Muhammad, ushindi wa salafu saleh, ushindi wa maulama na kubakia dhikra zao na kumbukumbu zao ni kwa sababu ya maadili yao mema.
Salu ala habibikum.
Allahumma salli ala Muhammad. Sasa kisa hiki kizuri, Sheikh Nabahani huyu ni katika Ahlu Sunna wal Jamaa, na upande wa fiqhi, kwa sababu ya Mashariki ya Kati ilivyo, yeye ni mfuasi na ni muqallid wa al-Imamu al-A'zam al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'mani. Lakini bwana mkubwa huyu alikuwa mwana twarika, na sisi hapa sote ni wana twarika, na hususan nyuso ninazoziona hapa naona kama kuna nyuso za twarika Baalawi. Mswaleni Mtume Muhammad. Sasa Sheikh Nabahani alikuwa ni mwana twarika, Tariqatul Qadiriya, wapenzi wa Mtume Muhammad, na alikuwa ni kadhi katika mji wa Bairuti. Alikuwa ni Mlebanoni bwana huyu. Wakati mmoja likatokea tukio katika mji wa Bairuti, alitukanwa Mtume Muhammad. Akatokea mpenzi wa Muhammad, hakutahammal, hakuvumilia kumuona mtu anamtukana Mtume Muhammad mbele zake, akanyanyua mkono akamtandika mpaka akamuua. Kakamatwa na polisi wa Bairuti, kapelekwa ndani. Siku ya hukumu, muhukumuji ni nani? Ni Sheikh Nabahani. Analeta kwenye mahakama. Sheikh Nabahani, hakimu anamuuliza, kwa nini umeua mtu? Kwa nini umechukua sheria kwa mkono wako ukaua mtu? Akamwambia, mheshimiwa kadhi, kwa sababu amemtukana Mtume Muhammad, na mimi sihimili, huu mwili wangu hauruhusu kusikia tusi dhidi ya Mtume Muhammad. Sheikh Nabahani kadhi, kama unavyojua hakimu anakaa juu kidogo, akashuka chini mwanatwarika huyu akamwambia, hebu naomba ule mkono ambao ndio ulimuulilia yule bwana aliyemtukana Mtume Muhammad, lakini ni kweli ulimuua wewe? Akamwambia ni kweli, na yule bwana huku analia. Akamwambia nilimuua kwa mkono huu, kamnyoshea mkono. Kadhi kipindi hicho Shekhe Nabahani akaukamata mkono huku analia, akapiga magoti chini, akaubusu mkono wake, mkono wa muuaji, Akasema mkono huu ni mkono una sharafu, mkono huu ni mkono una izza, mkono huu ni mkono una karama, kwa sababu ni mkono ambao umetumika vizuri kumshughulikia mtu aliyemtukana Mtume Muhammad
Sallu ala habibikum.
sallallahu alaihi wasallam. Akatoa hukumu akasema, kuanzia leo uko huru, hiyo ndiyo hukumu yangu, kwa sababu ya kosa ulilolifanya kubwa kwa mtu mkubwa, kumkosea heshima na adabu ambaye ni Mtume Muhammad. Habari hizi zikafika kipindi hicho kwa wafalme walioko Hijaz. Kipindi hicho akaitwa Hijaz, akawa ni kadhi wa Madinatun Munawwaratun, akawa ni kadhi katika mji wa Madina aliyozikwa Mtume Muhammad. Alipoitwa akasema, katika ndoto zangu nilikuwa nikiomba Mungu nije niwe kadhi kwenye mji aliyozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo hii Sheikh Khalid katika mji wa Beirut alipokuwa akitoa hukumu mwana twarika huyu, mwana akhlaqi huyu, mahali hapo ndipo panapoitwa Kasru la Adli, kasri ya uadilifu. Ukiona Lebanon nyumba imeandikwa Kasru la Adli, kisa chake ni mwanatwarika huyu, ni kipenzi cha Mtume huyu, ambaye tawasuli yake imekuwa maarufu, imebakia, lakini kilichombakisha nkipi? Ni akhlaqi zake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka za watu wakubwa waliotajwa hapa na kwa baraka ya Mtume Muhammad aliyetajwa hapa, Mwenyezi Mungu sote tuliohudhuria, kila aliyekuwa na matatizo, kila aliyekuwa na changamoto, basi kwa baraka ya Bwana Mtume aiondoe changamoto aliyokuwa nayo. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za Mtume Muhammad, kwa baraka za masahaba watukufu, kwa baraka za Ahlul Bait alayhimus salam, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, aliyekuwa na matatizo na mumewe, aliyekuwa na matatizo na wanawe, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo aliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi, tunakuomba vile vile kwa baraka kikao hichi kitakatifu ambacho malaika wamekizunguka, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za uchumi, hali zetu za riziki zimekuwa ni ngumu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, sote tuliokuwa hapa, kila ambaye ana maradhi, kila ambaye ana ugonjwa, ya Rabbi, kwa baraka ya mabwana wakubwa wanatwarika waliotajwa hapa, Mwenyezi Mungu tuondolee maradhi tuliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu na wadogo zetu, wapendwa wetu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, adkhila ala ahli alquburi surur, tia furaha ya Rabbi katika makaburi yao. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile, sisi ni watu tunaishi vizuri katika nchi hii, tunapendana, tunasikilizana, hatuangalii tofauti zetu za kimadhhab tulizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ni jambo la kupigiwa mfano. Ya Rabbi, tunakuomba yoyote ambaye umoja huu tuliokuwa nao wa Uislamu hautaki, Mwenyezi Mungu ya Rabbi afeli wala asifanikiwe. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, amani, utulivu, mshikamano tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, Mwenyezi Mungu ya Rabbi ubakishe na uenzi ya Rabbal Alamin.